Ya, mambo vipi? Natumai uko poa kabisa hapo ulipo. Kama umekuwa ukifuatilia chaneli yangu hii, nimekuwa nikifundisha mambo mengi muhimu katika maisha na nimepata maswali mengi sana kutoka kwa vijana hasa Tanzania. Wamekuwa wakiniuliza, "Blaza, tuelekeze njia za kufanikiwa kwa maisha, tufanyeje tuweze kufika Ulaya?" Na mimi nimeona isiwe tabu, nimeahidi kukufundisha hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza ukafanya ukafanyikiwa. Nitakuja na program ya kufundisha hapa masuala ya tourism. Unaweza ukajiajiri kama local tour guide. Hii haihitaji mtaji, inahitaji tu ujue Kiingereza na maeneo ya kuwapeleka wazungu. Unaweza ukajipatia kipato, na kama una ndoto yako ya kuja Ulaya, ni rahisi kabisa kuweza kupanga namna gani unaweza ukaja, kwa sababu tayari utakuwa una connection na wazungu. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuja Ulaya ama sehemu zingine za dunia. So nikuahidi tu uendelee kufuatilia hapa, nitakuja na hiyo program, nitaelekeza hatua kwa hatua vizuri kabisa, utaelewa, kwa sababu ni kitu ambayo nina experience nayo, ni maisha ambayo nimeyapitia na faida zake nimeziona. Kwa hiyo haitakuwa tabu kukuelekeza. Ya, nikutakie tu kila la heri. Labda naweza nikakuuliza hali ya hewa hapo ulipo ikoje? Kwa upande wangu ni kama unavyoona maeneo haya ya Frankfurt, hali ni shwari kabisa, kijua fulani kinawaka. Kama unavyojua hapa Ulaya tunakuwa na kipindi kifupi tu cha joto, ni miezi michache tu kwa mwaka. Miezi mingi kwa mwaka kunakuwa ni baridi barafu, baridi barafu. Kwa hiyo ikitokea hali kama hii ya jua fulani, unaweza ukavaa t-shirt na ukavaa kipensi fulani, ukavaa visendos au laba fulani simple, au ukaamua kwenda beach kutulia, kula upepo na namna hiyo, au ukaondoka zako ukaenda zako town ukala ice cream, ili mradi tu maisha yanaenda. Kwa hiyo ni summer time ni kipindi cha kuenjoy sana hapa Ulaya. So ni vitu kama hivyo, mambo yanaenda kama hivyo. Na hapa nilipo kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe kidogo. Ya, niko na mashine yangu moja, sio mbaya, nikikuonyesha kidogo hapa kama unavyoweza kuona. Ngoja niweke kamera yangu hapa. Yo, ni masuala ya usafiri kama unavyojua. Ya, kutokana na hali ya hewa nimeamua nikatoa milango yote ili kuweza kuenjoy kijua na upepo mzuri unaovuma. Ingawa hapa ndani kuna AC na kuna TV fulani unaweza ukaenjoy safi kabisa. Na kwa hapa nyuma kuna kama kifridge unaweza ukaweka vitu vyako vya kupoa, vinywaji na vitu kama hivyo, ukawa una enjoy. Ni mashine fresh, kwa hiyo napiga nayo misele. Unaweza ukasema ni chaka kwa chaka, kwa sababu hii inaweza kupita katika maeneo yote, katika majangwa, misitu na milima, popote pale inapenya. Yupo mshikaji wangu pale Lushoto anaitwa Edward, Lushoto Tanzania. Edward anafanya kazi za local tour, anafanya tours. Aliona hii mashine kwenye picha, akaniambia, "Blaza, njoo nayo hii, tutakuja kufanyia kazi za kuwatembeza wazungu." Na mimi nikamwambia kweli kabisa inawezekana, hilo linawezekana. Kama unavyoiona mashine yenyewe jinsi ilivyo, inaweza kabisa kuhimili mikiki mikiki na milima milima ya hapo Lushoto. Kwa hiyo stay tuned, tutafanya mambo. Hii ni tasnia ambayo mimi naijua vizuri, naifanya vizuri. Kwa hiyo nakuahidi tutashare mambo mengi. So muda sio rafiki, nikuache uendelee na mambo yako hapo ulipo, na mimi niendelee na yangu hapa nilipo, mpaka tutakapokutana tena next time. Salute, ciao.